Adnan Abdulrahman anaonyesha ngoma alizojifunza kucheza akiwa na umri wa miaka 12. Yeye ni wa jamii ya watu weusi walio wachache nchini Iraq, walezi wa tamaduni za mziki, lakini wameachwa nje ya jamii ya Iraq. Jamii hii hupatikana katikati ya jiji la Zubair karibu na Basra, kusini mwa Iraq. Jamii hii ina asili yake Afrika Mashariki. Kama sehemu nyingine za vijijini nchini Iraq, Zubair ni eneo la umaskini mkubwa na huduma za umma hazipatikani kwa urahisi. Huku wanaharakati wakishtumu kwa kutengwa kwa jamii hii, mijadala kuhusu ubaguzi wa rangi huwachukiza wakazi wa Zubair. Abdulrahman mwenye umri wa miaka 56 ni mwanachama wa kikundi maarufu cha mziki ambacho kimefanya kijiji cha Zubair kuwa maarufu nchini kote na hata katika nchi ya Kuwait iliyoko umbali wa kilomita 30 tu kutoka hapa.
هاي شيء وراثه مثل ما يقولون.
Hiki ni kitu ambacho tulirithi. Wengine wanasema kwamba ni ujuzi wao pekee na wengine hufanya hivyo kwa sababu walirithi.
اكو من يقول لك أنا هذا يعني شغلتي ما يعني بس اكو لا حبه أو شلون نقول وراثه عن أهل وتنوع، بس الأغلبية هنا بالزبير، يعني وايد فرق بالزبير، صحيح وايد فرق، يعني ما تعد ولا تحصى.
Hata hivyo, vikundi hivi vingi hupatikana Zubair. Kuna bendi nyingi hapa.
بعدهم حبا يقول لك فرخ البط عوام مثل يسمونه، يقول لك هذا إذا راح ابنه يستلم الشغلة مو يعني حتى لا يموت الفن.
Kama wanavyosema, tufaha halianguki mbali na mti. Ndio maana watoto wanarithi zafa kutoka kwa wazazi wao. Kwa hivyo sanaa hiyo haipotei, inapitishwa kutoka kizazi hadi kizazi ili kuiweka hai.
هذا إذا هو راح وأبوه راح وانترك بعد ترك الفن، فمن واحد لواحد الفن مستمر.
Wakiwa na ala kama vile darbukas, tari na ngoma kubwa za ngozi ya mbuzi, wanamziki wanachangamsha harusi kwa kuongoza zafa, maandamano ya nyimbo na ngoma kusherekea bibi na bwana harusi. Abdulrahman ambaye amecheza kwa miaka 4 katika kikundi kinachofadhiliwa na Wizara ya Utamaduni, alisema wachezaji wengi ni weusi na kuongeza kuwa haoni ubaguzi wowote wa rangi. Lakini wanaharakati wengi kwenye jamii ya watu weusi hawakubaliani naye. Miongoni mwao ni Majid Al-Khalidi mwenye umri wa miaka 32.
اليوم كأبناء البشرة السمراء إحنا أقل وضع اقتصادي من جميع الفئات الموجودة بالعراق.
Leo wanachama wa jumuiya ya watu weusi wa Iraki wako chini kabisa katika ngazi ya kiuchumi ya nchi.
اليوم كثرة المشاكل عندنا بسبب الوضع الاقتصادي.
Tunakabiliwa na matatizo mengi kutokana na hali ya uchumi. Kwa mfano, kuna kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira ndani ya jumuiya ya watu weusi.
مثلا عندنا اليوم عندنا كثرة العاطلين عن العمل من أبناء البشرة السمراء. عندنا برنامج أكو فد واحد وصف الإنسان الأسمر الأسود بأبشع الأوصاف.
Kuna mtazamo mbaya kuhusu watu weusi hata katika dini.
عندنا بعض رجال الدين على المنابر الحسينية وصفوا اللون السواد يدل على العبودية.
Viongozi wa dini wanafananisha ngozi ya rangi yetu na utumwa. Shuleni maudhui ya elimu yanatafsiri vibaya jamii ya watu weusi.
قلت لك أنا المناهج الدراسية أكو أخطاء موجودة بالمجتمع العراقي يجب دراستها من المختصين وبالأخص من الحكومة العراقية.
Hili lazima lirekebishwe na wataalamu na serikali ya Iraki.
Kulingana na makadirio mengi yasiyo rasmi, idadi ya watu hawa weusi ni kati ya 200,000 hadi milioni 2. Wanapatikana katika eneo la kusini mwa Iraq la Basra ambako watumwa weusi waliletwa kutoka Afrika Mashariki. Kulingana na mwanahistoria Ibrahim Al-Marashi wa Chuo Kikuu cha Jimbo la California, wavyele wao walitoka Kenya, Ethiopia na Sudan. Shirika la Minority Rights Group lenye makao yake mjini London linasema katika ripoti ya mtandaoni kwamba jumuiya ya watu weusi nchini Iraq inakabiliwa na viwango vya juu vya kutojua kusoma na kuandika na ukosefu wa ajira, na kwamba wengi hawawezi kupata ajira zaidi ya kuwa vibarua au wafanyikazi wa nyumbani. Ni kwamba jumuiya ya watu weusi nchini Iraq inakabiliwa na viwango vya juu vya kutojua kusoma na kuandika na ukosefu wa ajira, na kwamba wengi hawawezi kupata ajira zaidi ya kuwa vibarua au wafanyikazi wa nyumbani. Katika nchi yenye imani nyingi, yenye makabila mengi, wengi katika jamii hii wanataka kujumuishwa katika uongozi, ambapo kwa sasa mfumo wa mgao unahifadhi viti vichache tu vya bunge kwa Wakristo na Wayazidi.
المطلوب من الحكومة العراقية اختيار ممثلين لأبناء البشرة السمراء أو بالأخص شمول أبناء البشرة السمراء بالكوتا، لأن بتاريخ الدولة العراقية منذ تأسيس الدولة العراقية لليوم ماكو، لم نجد ممثل أو مسؤول من أبناء البشرة السمراء في مناصب العليا للدولة، ولم نشاهد مدير ولم نشاهد محافظ ولم نشاهد وزير أو نائب.
Tunaitaka serikali ya Iraki iwajumuishe wawakilishi wa jamii ya watu weusi na kuwawekea mgao. Tangu kuanzishwa kwa taifa la Iraq, hatujaona mtu wa jumuiya hiyo akichukua nafasi za juu katika serikali. Hatujaona gavana, waziri au mbunge. Leo hii huko Basra kuna idadi kubwa ya watu weusi.
احنا اليوم بالبصرة عددنا مو عدد قليل، مو عدد قليل.
Inakuwaje hakuna hata mmoja wao ana cheo ndani ya Basra au manispaa yake yoyote?
ما هو سبب خلو مناصب البصرة أو دوائر البصرة من أبناء البشرة السمراء؟
Je, ni kwa nini wanaachwa bila ajira na kuachwa nje ya ajira ya serikali?
وما هو السبب أكثرهم عاطلين عن العمل وخلوا من مناصب الدولة؟
Kundi la MRG linasema kwamba tangu kuanguka kwa dikteta wa zamani Saddam Hussein, Wairaki weusi walianza kujiunga na siasa kwa mara ya kwanza. Kundi la Free Iraqi Movement, kundi la kwanza kutetea haki za Wairaki weusi, lilianzishwa mwaka 2007 likichochewa na kuchaguliwa kwa rais mweusi wa kwanza wa Amerika, Barack Obama. Wanachama kadhaa wa vuguvugu hilo waligombea uchaguzi wa majimbo mwaka 2010 huko Basra, ingawa hakuna aliyechaguliwa. Maureen Medza, Mwanzo TV.